William Ruto kuzunguka Kenya mzima akipea wanarika pesa ya Nyota. Hii leo tuko hapa katika eneo la Machakos ambapo tutapata fursa kuongea na wananchi watuambie ni nini wanataka iongezewa ama walisaidika na nini katika huu mradi.
Na hii mambo ya Nyota Fund naweza sema ilikuja na nia mzuri, lakini pesa yenyewe ukipiga hesabu, mimi kama mwanabiashara nalipa rent 10,800, uniambie nikuje nilipe license ya 15,000, hiyo Nyota Fund peke yake haitatosha, na hiyo ni rent ya mwezi mmoja. Kwa hivyo sasa hii pesa kwangu ni kidogo, itakuwa tricky, haitanisaidia sana juu haita maliza mashida zangu.
Hii pesa ambayo ilipeanwa ni kama ilikuwa na cartel mingi. Mtu lazima ujuane na MP ama ujuane na mtu fulani ndio upate ile pesa. Hata pesa yenyewe ukipewa, hata kwa familia yetu sisi wenyewe unapata ni pesa hata iwezi tusaidia kimaisha, na ni pesa kidogo sana, hata huwezi anza biashara na 22,000. Hii pesa hata ukienda kukomboa nyumba unaambiwa upeane goodwill ya 6 months. Hii pesa ni kidogo, hata ukiweka biashara, hakuna biashara inaweza songa na 22,000.
But now my plea is, or my cry is for those without businesses who received this fund. When you do the mathematics, 22,000 is just a drop in the sea for those without businesses in this program, because a lot of things are needed to be purchased or to be given out.
Naam, hizo ni hisia tofauti kutoka kwa wananchi kutoka eneo la Machakos ambapo wengi wao wauliza serikali iangalie iongeze pesa ya Nyota kwa kuwa ukipea mtu 22,000 hata haezi lipa kodi ya nyumba, kulipa leseni pamoja na kununua zile vitu atafanya biashara nazo. Kutoka kaunti ya Machakos, mimi ni Enoch Musui.
Tarehe 12 mwezi jana, kaunti ya Nyeri ilikuwa ni mwenyeji wa vijana 6,900 waliokongamana ugani Kabiruini kupokezwa mtaji wa biashara kwa vijana chini ya mradi wa Nyota. Tuliosema nao siku hii walionyesha matumaini ya fedha hizi kuwasaidia kufungua biashara mpya na zaidi kupanua zile ambazo tayari wako nazo.
Hizi pesa tukipewa hizi 22,000 zitanisaidia kuboost biashara yangu yenye niko nayo ya kuuza chips na malimali. So the service yenye sina nitaweza kuongezea.
CBC ndio imekuja, the new curriculum, na itasaidia watoto na nimeweza ku establish hapo, na shule zenye ziko karibu na mimi zimeweza kunisaidia niweza kuwafikishia hizo equipment zenye zote wanahitaji. Toys za watoto nitaweza kuongezea toys za watoto kwa watoto, kuna watoto wengi around hapo hivyo na juu ya shule, so nitaweza kugrow.
Mwezi mmoja baadaye tumerejea mijini na hizi hapa
ndizo hisia za kati ya wakaazi kuhusiana na mtaji huo.
Wale ambao niliuliza, mmoja wao aliniambia ni mzazi, kwa hivyo ilibidi kwa sababu ya mambo ambayo yako kwa saa hii alipeleka mtoto shule. Wengine ambao unawauliza hawataki hata kujulikana kama walipata hii Nyota. Kwa hivyo ni kumaanisha hii fund hii ya Nyota haijasaidia vijana, kwa sababu ukiweza angalia ilikuwa inapatia watu vijana 70 in each and every ward, na ukiweza angalia Nyeri Town constituency ni 350. Mimi sijapata mtu mmoja ambaye unaweza sema amenufaika kwa sababu ya hii pesa.
Giving a person who has not completed form 4, because that is what they walikuwa wanauliza kwa qualification. Ukipatia huyu kijana mwenye ametoka tu nyumbani aka-apply ukampatia hiyo pesa, sioni kama itamsaidia kusema tu kweli. So I was feeling like if wanaweza tumia hiyo pesa kunini kupeleka au vijana shule, si kukupatia we mwenyewe ukae na hiyo pesa, because they will finally misuse it. Because I feel like hadi hiyo time after kama kuna wenye wali receive, most of the bars ama hizo zote zilikuwa zimejaa tu na vijana, because that is the one thing how vijana wanafikiria saa hizi, fun and how to kununua ile kiatu hajanunua.
Mimi kama kiongozi wa vijana niliwasaidia vijana wengi sana kuapply hizi Nyota Grant, lakini kufikia saa hii Wale wote ambao nilikuwa nimesaidia, nimeenda nikiwauliza, hakuna mtu yoyote anaweza admit amepokea zile pesa. Naona kwamba huu mpango wa Nyota hakukuwa na fairness in distribution of this grant. 22,000 pia mi ni mwanabiashara hapa mjini Nyeri, lakini 22,000 naona haitakuwa enough kuanzisha biashara, na pia kwa mtu asiyeelewa ni biashara gani anayoshiriki.
Hakuna impact sababu unasikia sasa wao vijana tuko na wao hapa, hakuna hata mmoja nimesikia ati amepokea ama amepewa, sababu tuko na vijana wengi sana hapa. Hii maneno tu nayasikia tu kwa radio, televisions na magazeti na pia social media, lakini kwa ground sijasikia mtu yoyote ambaye anasema yeye alipewa.
Swali kubwa sasa likiwa ni je,
Kwetu home tuko watu kama saba hivi waliokuwa wameapply na tuliqualify karibu sisi wote. Look, from the seven, none amepata hadi saa hii. Sasa watu wajua nani hao wanapata hiyo pesa. Juu hata sisi bado tunaingojea bado.
Naam, hizo ndizo hisia za kati ya wakazi wa kaunti hii ya Nyeri. Nirejeshe upande wako wa studio.
Naam, shukran sana Kamau Mwangi kutoka Nyeri na Enoch Musui kutoka kaunti ya Machakos. Mambo mengi hapo yamejitokeza. Kuna wale wanasema pesa hazitoshi, kuna wale wanasema hawawajui hawa ambao walipokea hizo pesa, kuna wengine wanasema walizipokea lakini walizitumia kwa namna nyingine mbali na iliyokusudiwa. Hapa studioni tuko nao wageni wetu ambao wataweza kutusaidia kuelewa zaidi kuhusiana na mradi huu wa Nyota. Tunatarajia kwamba tutakuwa naye katibu wa biashara ndogo Bi Susan Mang'eni, lakini hapa studioni tuko naye Ann Nyambura ambaye ni mmoja wa watu ambao wanasema wamenufaika na mradi wa Nyota kutoka kaunti ya Kiambu. Tuko naye CPA Kipruto Kaino ambaye ni mtaalam wa uchumi, na tuko naye Omwansa M Omwansa ambaye ni kiongozi wa shirika la Okoa Boy Child. Asanteni sana kwa kuungana nasi hii leo. Labda nianze na Ann kwa sababu kuna wengine wanasema hawawajui hawa ambao wameweza kupokea pesa hizi na walionufaika. Wewe tueleze ilikuwaje mpaka ukapata huu mtaji katika kaunti ya Kiambu?
Kuhusu huu mradi wa Nyota, ni mradi ambao uliletwa na serikali. Na kwa mara ya kwanza mimi nilikuwa nimeapply March last year. Alafu tena ikakuja hadi mwezi wa 8 nika apply tena, hiyo ilikuwa mara ya pili. Alafu mara ya tatu ndo tuka apply mwezi wa 10. Ndio nikaweza kunufaika.
Aha. So ulijuaje kwamba utapata hizi pesa? Ilikuwa ni lazima uende katika ile hafla mahali tunaona kwenye televisheni rais yupo, maafisa wengine wa serikali wapo, ndio upate hizo pesa?
Hapana, sio lazima ungeenda. Ulikuwa una apply kutumia simu yako. Just dial *254#, alafu kuna ile section ya Nyota Project. Ukisha apply unangoja tu majibu. So mara ya kwanza nilipojaribu sikupata, mara ya pili nikajaribu sikupata, mara ya tatu nilipopata ndo tukapewa information kwamba unafaa kwenda kwa kaunti yako yenye huu unachaguana. Hapo ndo tuliweza tukaenda tukajipata tuko youth wengi sana zaidi ya 3,000, but they only needed 70 from every ward. So it's just a favor. Ni Mungu tu.
Kwa hivyo ilikuwaje?
There was no connections.
Ilikuwaje wewe ukapata? Maana unasema katika kaunti ya Kiambu ni watu 3,000 ambao mlikutana nao kama vijana na walikuwa wanachukua watu 70. Kwa hivyo ilikuwaje wewe ukaibuka kati ya wale 70?
Ni bahati tu. Bahati, lakini haina connections, ni bahati. Because nilikuwa pia na rafiki yangu ambaye tulikuwa na yeye, rafiki wa karibu sana, na pia hakupata.
Kwa hivyo wewe ulivyopata hizi shilingi 22,000 ulizifanyia nini?
Kwangu nilifungua biashara ingine, nilikuwa na biashara ingine kando na yenye nimefungua kwa sasa, nauza nguo za wanawake, both mtumba and new clothes. But mbeleni nilikuwa nafanya biashara ya mama mboga, nilikuwa na kibanda pale Gatundu town. But vile niliona hii pesa nikasema lazima nigawanyishe mpaka niweze pia familia yangu iweze kujisustain. Ile kibanda nikaweza kupatia mzazi wangu ndio aache kunitegemea sana. Nami nikafungua hii biashara ya kuuza manguo.
Aha. Hebu tueleze katika hii shilingi 22,000 uliigawa kivipi ili kuanzisha hii biashara mpya? Maana kuna yule kutoka kaunti ya Machakos ambaye amesema kwa mfano yeye katika kaunti hiyo kodi tu ya sehemu ya kufanyia biashara ni kama 18,000. Kwa hivyo ukiangalia na 22,000 haiwezekani. Kwako wewe ilikuwaje?
Kwa hii 22,000, it is not a must for you to start big.
Start something small. Kuna ile pesa usichague nyumba ya pesa mingi, chukua nyumba ya pesa kidogo, 3,000, 4,000, isipite zaidi ya 5,000. Nikachukua 4,000 nikaweka kwa nyumba ya biashara, nikachukua 13,000 nikafungua bale ya mtumba. Alafu hizi zingine nikaweza kulipa license.
Aha. CPA Kipruto pamoja na Omwansa M. Omwansa, kiongozi wa Okoa Boy Child, Ani yeye anasema kuna mpangilio ambao alifuata. Omwansa, kuna vijana ambao wamekutana nao ambao wamekuambia wamepata hizi pesa na wameweza kuzitumia kama vile amezitumia kufikia sasa kuanzia mwezi wa Januari umesema. Umesema mwezi wa Januari ndio ulipokea tarehe 20 na
Tarehe 19, tarehe 20.
Aha, ndio ulipokea.
Yeah.
Kwa hivyo na kama tuseme hata hujafikisha mwezi mmoja Aha.
bado.
Omwansa, unajua vijana wengine ambao wamekutana nao wakakwambia wamepata hizi pesa, wamefaidi?
Wengi, wengi, wengi. Ikumbukwe kwamba Omwansa pia ni kiongozi wa wanafunzi wote nchini Kenya. All universities, colleges and tertiary organization institutions. Na kwa hizi shule zote wengi ni mavijana na hao wote wanatoka Mombasa, toka Nyanza, wanatoka sehemu mbalimbali za nchi. Wote wamerudisha shukrani sana. Na pia mimi kwa capacity yangu kama kiongozi wa Okoa Boy Child na kwa rais wa wanafunzi nasema ni asante sana kwa Rais Daktari William Samoei Ruto kwamba this is the only president ambaye tumeona kwamba ako na nia, na sio pekee kwa manifesto peke yake, bali pia kwa vitendo, kwa ground tunaona kwamba anafanyia vijana kazi. Vijana ambao unauliza hawa, nimeona wengine wanasema kwamba hii pesa haitoshi. So tunakubaliana kwamba inasaidia lakini haitoshi. But I will like to be honest with them. Mimi nimezaliwa Mukuru. Pale Mukuru with 22,000 there's a lot of things you can do as a young person. Kuna vitu mingi unaweza fanya. 22,000 unaweza enda kwa unaweza nunua hata trolley. Uuze mayai, you make a profit of 100 shillings kila siku. With 22,000 unaweza enda Gikomba, uamke saa 9, wale wanaendanga wanachambua nguo pale asubuhi, you buy some bales and come and hawk in schools, in hostels, pale nyumbani kijijini. With 22,000 unaweza enda kwa institution maybe hao wanapeana motor vehicle whatever, you take a motorbike. You know, that's 50% of a 100 cc motorbike. Uchukue motorbike, uanze kufanya kazi upate 200 yako kila siku. Sasa kama huwezi tumia 22,000 kutengeneza profit, do you think 100,000 ukipewa ama milioni moja you will make a profit? You will not. 22,000 is a lot. Is a lot for a young person from the village or from the slums like me. So with 22,000 for me, I can do a lot of things. Look at this. I am not employed. Mimi kama Omwansa. I started blogging some 10, 12 years ago. The blogging that I started, I just had my phone and just Wi-Fi ya shule. And it could give me money. Na ndio imefika penye niko sahi, Baba Zuri bloggers, we have that and it's working very well. With this phone, you can blog, you can write essays, you can do a lot of things and you'll make money. Mashirima, nikuulize swali.
Wacha kwanza nikuulize hili. Manake umesema kwamba unajua wengi kama kiongozi wa wanafunzi katika chuo kikuu.
Rais.
Kwa hivyo baadhi ya wale ambao wamefaidi ni wale wako chuo kikuu.
No, sio wale wenye wako chuo kikuu. Chuo kikuu, okay, kunao wachache ambao wamefaidika kwa sababu pia kulikuwa na ile clause ya wenye hawana degree. So kuna wale ambao wako tertiary institutions, tuseme kama Kabete Poly, Kisumu Poly, Mombasa Polytechnic and all that. Hao walipata hii Nyota 22,000. Na ndio nakwambia pia nimeshukuru na pia wao wanashukuru sana.
Lakini malengo ya Nyota haswa hizi fedha za mtaji zilikuwa zinalenga wale ambao wamemaliza form 4 na hawajaweza kwenda mbele. Ann, wewe umefikia kiwango gani cha elimu?
Nimemaliza form 4.
Kwa hivyo hujaendelea. Kwa hivyo Omwansa, ukisema kwamba kuna baadhi ya vijana ambao wako kwenye tertiary institutions au wako kwenye vyuo vikuu ambao wameweza kupokea huu mtaji wa 22,000, huo ni kama kidogo ina malengo ya serikali hayajafikiwa.
Wakati tunaongelea Nyota, are we talking about 22,000 pekee ama pia ile training ambayo wanapewa?
Tunaongelea yote, lakini ni vile tu wewe umezungumza ukasema hii shilingi 22,000, kuna wale wengine ambao wako katika vyuo vikuu na tertiary institutions ambao wamepata, ambao kulingana na mradi huu wa Nyota hawakupaswa kupata hii 22,000.
Good.
Ndivyo sivyo?
Ndivyo.
Kwa hivyo kama hawa wa chuo kikuu wamepata, hiyo inamaanisha kuna wale wengine kama kina Ann ambao wamekosa na walistahili.
I think lengo la Nyota venye mimi ninaelewa, From where I'm seated is that hii Nyota sio shilingi 2,000 peke yake.
22,000.
22. Naam, sorry for that. Pia kuna ile financial literacy wanapewa, kuna ile training wanapewa ambayo ni muhimu sana, because if I give you 22,000 na hujui venye utatumia, but all above and all, like I will say this, hii 22,000 inasaidia sana sisi. Mimi niko na degree, kuna watu wengine pia wako na degree. Wakati unasema wewe kwa sababu uko na degree 22,000 haikusaidii, nashangaa sana hiyo degree ulipataje? Kwa sababu hii 22,000 kama haujapata kazi, you can still make use of it. You can multiply it. Hata venye Biblia ilituambia wale wenye walipewa tano, tatu na moja. Ule wa tano alienda akakaa nayo, ule wa moja ali multiply. So kama umepewa moja na una multiply, kama uko na degree, you need to use that bachelor that you have degree to ensure that unatengeneza more profit from that. So what I'm saying is this, and I really appreciate that this Nyota is helping not only for the 22,000 but even for the training and for the skills zenye sisi tunapata kama vijana. So ningeomba vijana wetu, 22,000 ni mingi, nunua simu ya Tecno ama Infinix, tumia wifi, make money online. Kuna sites mingi sana unaweza tengeneza pesa and you will be rich and you will not start saying that that money is small. Asante kwa rais.
Aha. Omwansa. Ni kama tuko na Omwansa mwingine, si yule ambaye tulikuwa naye mwaka uliopita. CPA Kipruto Kaino, kama mtaalamu wa uchumi, hili jambo la kupatia watu mtaji wa fedha ambazo hawatazilipa kwamba ni grant, inaweza kumudu mahitaji kwa muda mrefu ama ni jambo ambalo linaokoa hali kwa muda mfupi tu?
Asante sana Mashirima. Kwanza kabla hatujaingia kwa mambo ya Nyota na mambo mengine, tungependa kwanza kujua hali ya uchumi yetu. Kwanza kabisa Mashirima, wakati Kenya Kwanza Administration waliposhika uongozi wa nchi hii, walisema kwamba store yao haikuwa na hata na panya, kumaanisha kwamba uchumi ilikuwa chini sana. Na wakati tunazungumza siku ya leo, uchumi ya Kenya ina grow na asilimia 5 kushinda the global rate which is growing at 3.3% na Africa is 3.8. So that means uchumi ya Kenya inakuwa zaidi, na hii ndio dalili ya growing economy. Number two, kwamba Mashirima, wakati wa 2023 GDP ya Kenya ilikuwa na stand 5 trillion. But as we speak today, as at December 2025, it is standing at 17 trillion. So that means kuna growth kwa uchumi yetu. Inflation pia, Mashirima, wakati Kenya Kwanza walipochukua ushukani ilikuwa inflation yetu ilikuwa ni 9.6. Guess what, today it is 4.5. So imeteremka sana. So ndiposa unaona mambo zinakuja kama programs kama ya vijana kama hiyo ya Nyota, kama affordable housing zinakuja na mambo mengine ambayo zinaendelea kukuja, na it is only 3 years down the line, na tukipewa another, we can predict, tunaweza kujua kwamba baada ya mwaka 3 ingine hii serikali ya Kenya Kwanza wakiendelea tutakuwa wapi? So nataka niseme kwamba hii hazina ya Nyota ndio suluhu ya ajira kwa vijana wetu. Kwa sababu kani Mashirima, hazina hii ya Nyota inasaidia vijana wetu wasio na ajira na pia wenye wako katika mazingira magumu kupata elimu maalum na pia access ya funds ya kuanzisha biashara yao na kuendelesha maisha.
Hujanijibu swali langu, maana nimeuliza huu mtaji unapotolewa ni itafaidi kwa muda mrefu ama ni jambo la kuokoa hali tu kwa muda mfupi?
Mashirima, kama mtaalamu wa uchumi, it will sustain permanently. Itasaidia kwa muda mrefu sana, kwa sababu Hata huwa tunaambiwa ni heri umpe mtu chembe aende alime shamba kuliko kumpea mahindi. So hii program ya Nyota ni kama kumpea mtu chembe aende kwa shamba na aende ajitafutie chakula chake. Huyo ukishampea chembe aende kwa shamba atajiandalia chakula chake permanently. Yes, uwezi katisha kitu kizuri njiani. Yeah.
Lakini katika kila kilimo, nataka kutumia mfano uliotoa. Katika kila kilimo huenda ukapata ama ukakosa, huenda kukanyesha ama kusinyeshe, huenda kukawa na ukame ama mbegu iwe nzuri ama mbegu iwe mbaya, ama uletewe mbolea ambayo ni ya mawe ama uletewe mbolea ambayo inastahili. Lakini mwisho wa kwisha huyu mkulima hizi pesa lazima zilipwe.
Yes.
Na ukiangalia masuala ya Nyota ni pesa ambazo zimetolewa na Benki ya Dunia na inatarajiwa kulipwa kuanzia mwaka wa 2029. Na ndio maana nikakuuliza hilo swali. Ni jambo la kuokoa hali wakati huu ama litakuwa kwa muda mrefu? Maana tukifika mwaka wa 2029 na pesa lazima zilipwe na watu kama Ann wawe ni wachache ambao wameweza kujenga biashara, tutakuwa na pengo kubwa la fedha, na huenda hapa ndio mambo kama ushuru utaenda juu. So unaona kama kutakuwa na hiyo sustainability ama tunasuluhisha hili sasa hivi, tunashiba wakati huu, lakini ikifika mwaka wa 2029 tutakuwa na shida ile ile ambayo tulianza nayo. Omwansa, labda ujaribu kujibu kabla sijampatia Kipruto nafasi.
Naam, kulingana na hilo swali ningesema according to me I know it might sound funny but we live once. We live once and before hata uko na venye wanatuambia kwamba sisi tutakuwa sijui viongozi wa kesho ama kesho kutwa. Nani alikuambia utafika kesho? I mean, tuko hapa sahi and I really appreciate that hii pesa ambayo tunapewa sio handout. Hatupewi pesa kwamba enda, nimeona mwingine anasema pale kwamba wanaenda wanalewa. They better tell us ni nani hao wanaenda wanalewa na hiyo hela, kwa sababu wakati umepewa pesa hii Nyota, wakati unapewa hii Nyota pia unapewa training, unapewa mafunzo kwamba you can use. Ukisikiza mwanadada wetu hapa Anna ametuambia yeye alitumia 22,000, 5,000 akalipa rent, 5,000 akanunua hii, na hivyo ndio inafaa. Wakati umeweka foundation yako vizuri na hiyo wakati mwingine anasema pale kwamba 10,000 ndio analipa rent. Sasa ukipewa 22,000, how do you pay rent with 10,000? How do you pay business license with 15,000? Ulifikaje pahali ya kulipa 15,000? It means you've been doing well before. So hii yenye umepewa unaona ni kadogo kwa sababu uko nayo. So ningefurahia sana. Hii mradi ni mradi ambao inasaidia vijana wengi sana. Na mimi naomba na nashukuru kwamba tukue na phase 2 ambayo inakuja, vijana wafunzwe. Sisi kama Okoa Boy Child Initiative, we are here kuensure kwamba vijana sio kuwapea hela peke yake, bali pia kuwapea mafunzo na hekima na kuambia kwamba you can get out of your comfort zone instead of applying for opportunities, emails ukiwa kwa kitanda yako, kwa bedsheet yako huko Gachororo, that hii 22,000 umepewa unaweza toka uende ununue. You can do some, there are a lot of things hapa town. Hata ukiweka stall ya kupiga viatu rangi, you'll make good money in the morning, in the afternoon you'll go to class, in the evening you'll do something. Hata unaweza nunua hata thermos upeleke chai ulete place kama hapa or somewhere penye hakuna hoteli. Hoteli ni expensive. Ukipata marafiki zetu akina Gatete unawauzia chai na unatengeneza hela. So those are the business opportunities that we need. Na mimi nashukuru sana kwa sababu at the long run maybe I'll wish after one year you come back to this conversation. Let's ask Han, how are you doing with that 22,000? You realize I may multiply kwa sababu ni mwerevu, kwa sababu ako na hekima na kwa sababu amejipanga. Asante sana.
Haya, mtazamaji, nataka tupumzike kidogo, tutarejea hivi punde baada ya muda usiokuwa mrefu. Je, hazina ya Nyota ndiyo suluhu ya ajira kwa vijana? Je, hazina ya Nyota ndiyo suluhu ya ajira kwa vijana? Nambari ya rafa ni 22422 ya kupitia mtandao ya kijamii ukitumia alama ya reli Mwenge wa Kaunti. Endelea kuwa nasi.